Tutendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright Asante
Kwa kuendelea kubakia nami mtazamaji wa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu hapa Star TV. Nikushukuru kwako wewe uliendelea kubaki nami kuanzia mwanzo tulipoanza kipindi hiki, na wewe unayejiunga nami kwa muda huu nikukaribishe sana. Nikwambie tu kwamba bado haujachelewa, na hapa nipo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Boniface Steven, na hapa yupo kwa ajili ya kuhakikisha safari ya ulimwengu wako wa roho inaongezeka na kuna level fulani ambazo unazifikia. Pengine mwanzo ulikuwa katika level nyingine, na matumaini yangu ni kwamba mwisho wa kipindi hiki kuna kitu kipya ambacho utakuwa umekipata. Nikwambie tu kwamba tunaendelea na somo letu la jinsi ya kuomba, na siku ya leo tupo na hoja inayosema kwamba maombi ya hoja. Tuko na hiki kipengele kwenye somo letu hili la jinsi ya kuomba, na hapa nikwambie tu ujiandae kusikiliza maombi ya hoja yako vipi hayo, na nawezaje kuomba kwa hoja. Yote haya Mchungaji Boniface Steven yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha unaweza kuielewa vizuri, na anayenifanya kuonekana hapa ni Venita pamoja na mtumishi wa Mungu Elisha Ndaro, lakini pia msimamizi wa kipindi hiki ni Emmanuel Makuliga, na mimi naitwa Madushi James. Nikukaribisha sasa mchungaji uweze kujitambulisha, na baada ya hapa moja kwa moja tutaelekea kwenye somo letu hili ambalo tuko nalo siku ya leo. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu sana kwenye kipindi na karibu sana Star TV.
Asante, na mshukuru Mungu kupata nafasi hii Star TV ili tuweze kufundishana na watumishi wa Mungu kwenye somo letu la jinsi ya kuomba. Majina yangu ni Boniface Steven, ni mchungaji. Natokea kanisa the Evangelist Assemblies of God kwa maana ya EAGT. Natumika pale Kisesa, mtaa wa Bujora. Kisesa, mtaa wa Bujora, jirani kabisa na shule za msingi mbili. Kuna shule ya msingi Bujora na shule ya msingi Chifu Wangaya. Ni shule ambazo ziko kwenye plot moja, eneo moja. Kwa hiyo tuko mkabala tu, barabara tu ndo inatutenganisha. Tuko hapo tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya chombo hiki Star TV pamoja nanyi watumishi wa Mungu ambao kwenye hiki kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kimeendelea kuwa baraka sana kwa watu wa Mungu kupitia mafundisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakitoka mahali hapa. Hususan nisemee kipindi ambacho somo langu hili nalolifundisha la jinsi ya kuomba. Tumeenda sasa, tumekwenda mbali, tumeshajifunza vitu vingi, na niendelee kumsihi mtazamaji wangu kwamba huku nyuma kuna msingi wa mambo mengi ambayo tumeendelea kuyaweka na mpaka kufika hapa, ambayo yale ule msingi ndio unaokupa kujua kuomba vyema. Na nilianza kwa kusema kwamba maombi ni jambo linalohitaji kufundishwa. Maombi, unapomuona mtu amefika viwango vya kuomba vizuri na kaomba ipasavyo, uelewe kwamba amefundishwa. Na nilieleza kwamba kuna moja ya dhana potofu kwamba kuna watu wanahisi kwamba ukishaokoka ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, basi hutakiwi kufundishwa habari ya kuomba, kwamba Roho Mtakatifu atakufundisha. Lakini ni vizuri ukaelewa kwamba ni kweli Roho Mtakatifu ndiye anayefundisha mambo ya kiroho, mambo ya Mungu, lakini naye ameweka njia za namna ya ufundishwaji, ikiwemo moja hii ya kuwasikiliza watumishi wa Mungu mbalimbali ambapo wanakuwa wanafundisha kwenye maeneo mbalimbali. Nafikiri mtumishi wa Mungu, kabla tujaendelea tumshukuru Mungu alafu tupate kuendelea.
Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme, Mungu mwema, ni wakati wako, saa yako. Baba, tunahitaji kujifunza kwa namna ya jinsi ya kuomba, somo ambalo limekuwa baraka sana katikati ya watu ambao Baba wa Tanzania ambao wamekuwa wakisikiliza. Naomba tena na leo Mungu likawabariki, likawajenge, likawainue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninamnyamazisha yule adui Ibilisi Shetani, hana nafasi nyakati hizi, akanyamaze kimya, na utukufu na wewe, baraka zina watu wako. Kupitia jina la mwanao Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu, sasa niombe. Tuna kwenye hili somo letu la jinsi ya kuomba leo, nataka tujifunze kwenye kipengele kinasema maombi ya hoja. Maombi ya hoja. Kwa nini maombi ya hoja? Kwa sababu watu wengi katika kuomba, wengi wamekuwa wakianza kwa nguvu. Anaanza maombi yake kwa nguvu. Baada ya muda mchache anaishiwa maneno ya kuomba. Anaishiwa kabisa maneno ya, ila alipoanza maombi yake alianza maombi kwa nguvu kabisa. Ndani alisikia msukumo wa kuomba, lakini alipotembea kwa dakika chache akajikuta cha kuomba kinaisha. Ndo ile watu wengi huwa wanapenda kusema kwamba anaomba dakika moja tu, anaomba dakika mbili, ameishiwa maneno ya kuomba.
Sasa kabla hujaenda mbele, anavyoanza kuomba kwa nguvu, ile panchi kwamba anakuwa natumia nguvu kubwa sana panchi, ama nguvu ipi ambayo mchungaji tunaimaanisha?
Tunapozungumzia nguvu huwa tuzungumzii tu ile kupaza sauti, hapana. Yani ile kiu iliyomjaa ndani kwa ajili ya lile hitaji. Yani anaenda kwenye maombi, yani ndani kipindi mwanzoni anaweza kujihisi anaweza kutembea masaa mawili matatu. Lakini akiomba dakika mbili maneno yanaisha ya kuomba. Yani anaishiwa kabisa, anakosa ule mwelekeo wa kuendelea kuomba. Hiyo ndiyo nguvu unayoizungumzia, kwamba anaanza na nguvu lakini baada ya muda mchache anakosa cha kuomba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nini anakosa? Ni kwa sababu hajafundishwa ama hajataka kujifunza ama hajajifunza hii maombi ya hoja. Kinachompa mtu kuomba muda mrefu ni ule mpangilio aliyoupangilia katika maombi yake. Na hapa pamekuwepo na hoja nyingi na maswali mengi na maulizo mengi. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, mchungaji, nifundishe namna ya kuomba muda mrefu. Na katika kitu kuomba muda mrefu, mwingine anasema, anauliza, kwani kuomba muda mrefu ndiyo kusikiwa na Mungu? Kwamba nikiomba masaa mawili, masaa matatu, masaa manne ndo Mungu ananisikia? Na kwenye hii hoja yetu tutayajibu hayo maswali yote. Lakini tuanze kwa kuangalia nini maana ya maombi ya hoja. Nini maana ya maombi ya hoja? Maombi ya hoja ni maombi ambayo muombaji anawasilisha hitaji lake mbele za Mungu kwa mpangilio, kwa kina na kwa kuzingatia msingi wa neno la Mungu katika hilo hitaji. Ni maombi ambayo muombaji anawasilisha hitaji lake mbele za Mungu kwa mpangilio mzuri, kwa kina, maana yake kwa kueleza lile hitaji ndani kabisa, unalielezea wazi kwamba unahitaji Mungu akutendee nini, kwa namna gani, kwa wakati upi, wapi unahitaji Mungu akutengeneze. Lakini pia kwa kutazama hilo hitaji lako unalolihitaji, Mungu katika neno lake anayo ahadi gani juu ya hilo hitaji lako. Hayo ndiyo maombi ya hoja. Kwenye maombi kuna yale maombi ambayo tunasema kwamba kuna general prayer, yani maombi ya ujumla. Alafu kuna maombi tunaita specified prayer, maombi ambayo yameelezea, yamespecify, yani unafanya specification, unachambua moja hoja moja baada ya nyingine, unaeleza hitaji moja baada ya hitaji jingine. Ndani ya lile hitaji unaeleza kipengele kwa kipengele, neno kwa neno, unalieleza mbele za nani? Za Mungu. Sasa hii unapofanya specification, sasa hii ndio tunazungumzia maombi ya nini? Ya hoja. Lakini ile ujumla, kwa mfano ninaweza kuzungumza kwamba labda tunazungumzia habari ya tunaombea uchumi. Mtu anakupigia simu anakuambia, mchungaji, nahitaji uniombee juu ya uchumi wangu.
Ndio.
Ukishasema kwamba anahitaji kuomba kuhusu uchumi, hiyo umegeneralize. Yaani umechukua vitu vingi sasa ambavyo viko kwenye uchumi, umeviweka pamoja. Haya maombi ukiyaomba mbele za Mungu, mara nyingi ndiyo maana watu hawajibiwi. Sasa unaomba uchumi kwenye eneo lipi? Kwa sababu tunapozungumzia uchumi, ndani ya uchumi kuna biashara, ndani ya uchumi kuna kazi za mikono, ndani ya uchumi kuna kazi za ajira na kuajiriwa. Kwa ndani ya ile unapozungumzia habari ya uchumi, mle ndani kuna vitu vingi ambavyo kimsingi wewe mtu mmoja huwezi kuvifanya vyote. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi tunazungumzia kitu ambacho kime generalize vitu vingi, kimebeba vitu vingi. Sasa muombaji anayeomba kwa hoja Anaelewa kwamba ndani ya kuombea uchumi sasa ni eneo gani natakiwa kuomba. Kwa mfano wewe ni mfanya biashara, maana yake maombi yako kwenye uchumi unaombea nini? Biashara. Ukishatamka biashara, ndani ya biashara pia kuna vipengele vinavyounda nini? Biashara. Kwamba umo kwenye biashara unaombea vitu gani ambapo unavihitaji Mungu aviweke kwenye biashara yako. Biashara kuna mtaji. Ukitaja mtaji una vipengele. Mtaji upo unataka? Kwa sababu kuna mtaji ambao ni rasilimali fedha. Kuna mtaji rasilimali watu. Kuna mtaji rasilimali elimu. Kuna mtaji rasilimali eneo. Kuna mtaji rasilimali muda.
Sawa sawa.
Hiyo yote ni nini? Ni mtaji. Kwa unapoomba biashara unaona sasa vimefika vipengele vingapi?
Vitano.
Vitano. Sasa kila kipengele unapoanza kukieleza mbele za Mungu, lazima ukieleze unataka kwa namna ipi, kwa wakati upi, unataka Mungu ahusikeje kwenye hicho kipengele.
Kipengele.
Je, kwenye hicho kipengele, kwenye ahadi ya Mungu, kwenye neno lake, anazungumza nini? Unapozungumza, kama unazungumzia habari ya fedha, neno la Mungu linasemaje kuhusu fedha? Unamwambia Mungu, umesema kwenye maandiko yako kwenye ile Hagai 2:8 kwamba fedha ni mali yako, nami nimekuja kwako kama mtoto wako, ninahitaji Mungu unipe fedha ambayo itaniwezesha kufanya biashara hii. Kipindi hicho lazima uwe umespecify biashara yako ni ipi. Kwa sababu tunapozungumza biashara na yenyewe kuna kuuza nguo, kuna kuuza magari, kuna kuuza bidhaa mbalimbali, kuna duka la kawaida, kuna duka la jumla. Lazima umespecify. Kwa tunapozungumzia maombi ya hoja, ni maombi ambayo hitaji lake limeelezwa kwa kina na kwa upana. Na haya maombi ndiyo Mungu anataka tuyaombe. Na haya maombi ndiyo sasa yanaleta ulazima kwamba kwenye zile namna ambazo tulikuwa tunajifunza za kuwasilisha maombi mbele za Mungu zile nne, ile namna ya tatu ambayo tulizungumzia ya kujiombea mwenyewe, huwa ndiyo moja ya namna ya kuwasilisha maombi mbele za Mungu yenye nguvu na umaana mkubwa kwa muombaji. Ndio maana mimi ninapofundisha huwa ninasihi sana watumishi wa Mungu wajifunze, wafike level ya kuweza kujiombea. Yaani asibaki kwenye kiwango cha kuombewa, asibaki kwenye kiwango tu cha maombezi ya pamoja, ile intercession prayer, ile maombi ambayo tulizungumzia wiki iliyopita. Lakini awe na uwezo wa kufanya nini? Kuwa na uwezo wa kuwasilisha mahitaji yake yeye kama yeye mbele za Mungu. Hii ni jambo la msingi sana. Leo hii watu wengi wanapenda kuombewa, wanapenda maombezi. Lakini nataka nikwambie kwenye maombezi nini kinachofanyika. Kwenye maombezi huwa tunafanya yale maombi ambayo tunasema ni general. Yanakuja ni general kwa sababu kundi limesimama la watu 100, la watu 50, wewe unaombea. Huwezi kuanza kuchambua kipengele kwa kipengele. Lakini pia hata ningekuombea wewe kama wewe mtumishi wa Mungu, ni ngumu kujua kile halisia unachokitaka kiwe. Kwa tunapozungumzia maombi ya hoja, ni maombi yaliyobeba picha kamili ya muombaji juu ya kile anachokitaka. Sasa hii picha kamili inakuwepo ndani ya nini? Ndani ya ufahamu wa yule mtu anayetaka. Nini unataka? Usiende mbele za Mungu kwa hitaji kama hujapata picha kamili ya kile unachokihitaji. Tengeneza picha kamili ya kile unachokihitaji, Ndiyo mwendee Mungu.
Ndio muendee Mungu.
Ndiyo maana mimi katika kufundisha kwangu huwa nafundisha hivi. Maombi ya hoja ni maombi ambayo mtu amepaswa kuandika. Andika chini. Unasema kwamba nitaingia kwenye maombi pengine kama ni ya kufunga ya siku tatu, Ijumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kabla hujafika Ijumatano, Alhamisi, Ijumaa, kuwa na maandalio ya maombi yale. Maandalio ni nini? Unafanya nini kwenye maandalio? Kwenye maandalio kaa chini, seti. Nitaomba haya maombi ya siku tatu, nitaombea jambo hii. Aidha nitaombea nini kama ni watoto. Ukishazungumza kwamba ni maombi ya kuombea watoto, ndani yake lazima kuwe na hoja ambazo utaziwasilisha mbele za Mungu kipengele kwa kipengele.
Kwa kumbe mchungaji, haya maombi wengi tunaingia tu kwamba umepata tuseme nini hisia kwamba kuja niombe, unaanza kuomba. Kumbe inatakiwa ujiandae kabisa, uweke mikakati, yani Uorodheshe utapita wapi, utaenda wapi. Ni kama tuseme wakati kabla hujaja hapa umejiandaa kuja kufundisha kwamba utapita humu, utapita huku, utapita huku. Kwa hiyo na kwenye kipengele cha maombi ninapotakiwa kwenda kuomba lazima nijiandae vitu kama hivyo.
Yaani unapoenda mbele za Mungu kuzungumza na Mungu lazima ujue unaenda kwa nani.
Kwa mujibu wa maelezo ambayo unayasema hapa sasa nakuuliza hapa.
Yes. Ndio najibu swali lako. Kwamba unapoenda mbele za Mungu usiende kama unaenda kwa mtu fulani tu, muhuni fulani ambao unaweza ukafika ukajieleza unavyojisikia na unavyojitaka kujieleza. Lazima ujue kwamba unaenda kwa mkuu aliye mkuu wa vyote, muweza wa yote, mwenye nguvu, ni baba yako. Unanielewa? Ni mfalme wa falme. Sasa unapoenda pale lazima uhakikishe kwamba unaenda kueleza kitu kinachoeleweka. Unanielewa? Ueleze kitu kinachoeleweka mbele za nani? Za Mungu. Unapoenda mbele za Mungu, kama ulivyouliza, ni kwamba ni vizuri uende mbele za Mungu ukiwa umeweka mpangilio mzuri wa nini naenda kusema mbele za Mungu. Ajua kwamba nitaanzia hiki, nitaeleza hiki, nitaeleza hiki, nitaishia hiki. Ndio maana kwenye maombi ya hoja sisi hatufundishi mtu aombe kwa kukimbizana na muda. Kwamba nina dakika 20, sasa natakiwa hizi dakika 20 niwe nimeombea ndoa, nimeombea mke wangu, nimeombea ndoa, nimeombea watoto, nimeombea uchumi, nimeombea Nenda kwa hoja. Yaani inawezekana kwa mfano haya maombi ya hoja ninayozungumzia hapa, mimi nimeandikia vitabu. Nimeandikia vitabu. Nimeandaa vitabu ambavyo vinampa mtu muongozo, vinakuelekeza kwamba kwa mfano kama nataka kuombea biashara ifanikiwe, nimeandika maeneo gani ambayo ni ya muhimu kuombea kwenye biashara. Kwamba unapoombea biashara, ombea hiki, ombea hiki, ombea hiki, ombea hiki, ombea hiki. Unapoombea watoto, ombea hiki, ombea hiki, ombea hiki. Sasa kwa mfano nichukulie kwenye mwongozo wangu wa kuombea biashara. Mwongozo wangu wa kuombea biashara ukiufata unaweza ukaomba siku 30 na hujamaliza lile hitaji la biashara.
Na nihitaji moja
Na kila siku ukawa unatumia masaa haya matatu ya kuomba. Kila siku unaomba masaa mangapi?
matatu.
Na ndani ya siku 30 bado ukawa hujamaliza hitaji la kuombea biashara yako. Unaweza ukaona sasa kwamba sasa kumbe kinachokufanya uombe kwa muda mfupi ni kukosa uwanja mpana wa kujieleza mbele za nani? Za Mungu. Sasa unapokosa uwanja mpana wa kujieleza mbele za Mungu, unamfanya Mungu sasa umlimiti kutenda vitu kwako. Kwa sababu Mungu yeye anachokitaka, anahitaji lile hitaji lako lielezwe kwa wazi. Ndio maana anasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Kwa anachokitaka ni kwamba ujieleze. Kinachofanya watu wakose uwezo wa kujieleza ni kukosa kujua namna ya kupangilia hitaji lake. Ukisoma kwenye buku yangu ya mwongozo wa kuombea mtoto wako, mtoto ni hitaji ambalo unaweza kuomba mwaka mzima. Unaweza kuomba mwaka mzima. Ni vizuri tukatofautisha kwamba kuna maombi ya dua na maombi ya hoja.
Unaomba
Maombi ya dua mara nyingi huwa tunasema ni maombi ambayo mimi huwa nasema ni maombi ya dharura. Yaani ni maombi ambayo unahitaji msaada kutoka kwa Mungu kwa hitaji ambalo linahitaji kufanyika hapo. Hilo linaweza halihitaji maelezo mengi, halihitaji vitu vingi. Yaani ni kwamba pengine ulikuwa unasafiri, uko kwenye usafiri, pametokea shida, papu gari inaacha nini?
Ndio.
Njia. Sasa pale unapomuita Mungu katika msaada, Mungu aokoe kwa wale wakati, yale ni maombi ya dua, ni maombi ambayo hayana mpangilio. Yaani yenyewe haihitaji hoja, haihitaji, yani ni maombi ambayo yanatoka ndani ya moyo moja kwa moja kuita msaada wa Mungu haraka uonekane. Na wengi wanaomba maombi haya. Mfano wa mtu aliyeomba maombi haya ni Petro kipindi anatembea kwenye maji. Alipomwambia Yesu kwamba kama we ni Yesu niruhusu nitembee kwenye maji. Alipoanza kuomba, yale maombi aliyoomba, yale maombi unayoona ni maombi ya kuita, akasema Yesu niokoe. Ni maombi yaliyokuwa yanahitaji msaada.
Kwa hiyo ni dua sasa.
Ile ni dua. Umenielewa vizuri? Mtu mwingine ameomba maombi hayo ni yule mtoza ushuru aliyesema mimi ni mwenye dhambi, Mungu naomba unirehemu. Yale yalikuwa ni maombi, yani ni maombi mafupi lakini yanahitaji msaada wa Mungu kwa wakati huo. Lakini tunapozungumzia maombi ya hoja, haya ni maombi yanahitaji utulivu.
Ni maombi yanahitaji ukina, ni maombi yanahitaji muda, ni maombi yanahitaji kujitenga. Ndio maana unamuona Yesu kipindi anasema, Biblia inasema alipoomba mpaka kutokwa jasho na damu, alikuwa amejitenga na nini? Na wanafunzi wake. Pale alikuwa ametaka kupata sasa utulivu na muda wa kuweza kufanya nini? Kumuita Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya maombi haya ya hoja, inatakiwa mtu ni lazima mtu atazame haya. Kwenye maombi ya hoja tunasema mtu huainisha hitaji lake. Jambo la kwanza, vitu ambavyo vinatakiwa vizingatie kwenye maombi ya hoja unapotengeneza hoja yako ya kuomba, unapoitengeneza ile hoja ya kuombea. Jambo la kwanza, ainisha hitaji lako kwamba ni hitaji gani unataka kuombea. Jambo la pili, usiwe na haraka ya kutaka kuombea mahitaji mengi kwa wakati mmoja. Wewe nenda taratibu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Nenda taratibu. Baada ya kumeainisha, jipange kwamba nitaanza na hili wiki hii, labda wiki ijayo nitaombea hili, au kama ni kwa siku kwamba hii siku nitaombea hitaji langu la biashara, inayofuata nitaombea familia, inayofuata nitaombea ndoa. Kwa kama ni maombi yako ya siku 3 utakuwa umeyapanga hivyo. Kama ni maombi yako ya siku 7 utakuwa umepanga. Kama ni maombi yako ya siku 12 utakuwa umepanga. Kama ni maombi yako ya siku 21 unayapangilia. Kama ni maombi yako kulingana na muda ambao wewe Mungu amekujalia. Lakini pia unapotengeneza hoja uifafanue kwa kina. Uifafanue hoja ile kwa nini? Kwa kina, kwamba mimi nahitaji kufanya biashara. Mwambie Mungu ni biashara gani unataka kufanya. Soko lipi unataka kufanyia. Biashara ile unataka uifanye, Mungu akupe uanze katika biashara ya kawaida ndogo ya rejareja, uendelee kukua mpaka ifike biashara ya nini? Ya jumla. Au wewe unataka tu ifike biashara ya nini? Ya rejareja, lakini ichanue na istawi. Unahitaji wateja wa aina gani kwenye hiyo biashara yako? Hapo ndo tunasema eleza kwa nini, ifafanue kwa kina. Unahitaji mtaji wa kiasi gani kwenye hiyo biashara? Hiyo biashara yako unapoifafanua kwa kina, je, itazaa matunda yapi katika ufalme wa Mungu?
Sawa. Sasa mchungaji, nakuelewa vizuri.
Ndio.
Kuna hali fulani hivi pengine vijana ambao hawapo kwenye ndoa wanaweza wakawa nayo kwamba yeye anachagua kabisa, bwana, mimi nataka kuoa mwanamke awe wa aina hii, awe na umbo hili, awe wa namna hii, awe hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Yaani ana sifa zote ambazo mtu wake anataka kuolewa naye ama kumuoa.
Ndio.
Anataka awe na hizo sifa.
Ndio.
Na ameshaziweka zipo kichwani kwamba ndizo sifa ambazo mke wake anatakiwa awe nazo.
Ndio.
Lakini kuna watu wengine hapo hapo watakwambia kwamba unampangia Mungu sijui. Kwa hiyo kuna muda utafika alafu watu wataona kama pengine sio kusudi la Mungu. Ngoja nipite na yeyote tu.
Ndio.
Kwa hiyo maana huyu mtu anakuwa yupo sahihi kujiwekea hizo nani kichwani kwamba kama ni mwanamke anataka na fulani mrefu wa saizi gani, ama kama ni mwanaume anataka weweje, mrefu wa aina gani. Yaani anazo sifa zote ambazo anataka mtu wake ambaye ataingia naye kwenye ndoa awe nazo. Ni yuko sawa huyu mtu ama kuna namna ambapo pengine atakuwa anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ama tofauti, Mungu anataka nini na huyu mtu anataka nini?
Kuomba kile unachokitaka moyoni mwako ambacho tu hakijaenda nje ya mapenzi ya Mungu, kiko ndani ya mapenzi ya Mungu, sio kosa.
Sio kosa.
Sio kosa kabisa. Tena ngoja nikueleze. Miongoni mwa eneo ambalo huwa nikilifundisha huwa naambia watu kwamba hakikisha kwamba umeomba kupewa mke ambaye moyo wako ndio unaomtaka. Usiombe tu maombi ili mradi mwanamke aje kwako. Kwa sababu kinachofanya uishi na huyo mwanaume au huyo mwanamke katika usahihi na amani ni kwamba umempata mwenye kufanana na wewe. Sio Biblia inasema atakupa mwenye kufanana na wewe. Sasa mwenye kufanana na wewe ni kwamba wewe ndani yako unataka mke wa namna ipi? Madam tu kwenye kuomba kwako uombe katika kuamini kwamba Mungu atanipa wa kufanana na mimi. Kwenye kuomba kwako, kwa unapomuomba umshii Mungu, utembee katika mapenzi yake. Usiende tu nje kwa tamaa zako kwamba unapoomba ile fundisho anasema kwamba kuna mtu anampangia Mungu. Yaani labda tu kwamba mtu anaomba ili mradi tu kwa tamaa zake yeye mwenyewe, si kwa kila ambacho. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anaomba kitu Lakini kile anachokiomba ni maneno yanayotoka mdomoni, lakini hata yeye mwenyewe kile kinachotoka mdomoni sio kile kinachotoka wapi?
Mm.
Moyoni.
Mm.
Unanielewa? Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Na hivi ndivyo watu wamesema kwamba niliomba nikapewa na yule ambaye nilikuwa nataka, lakini tumesumbuana, ndoa imevunjika na vitu vingine. Aliomba kwa tamaa tu za kimwili, yani ile mihemko. Hakuomba kitu kutoka kiwapi? Moyoni mwake.
Mm.
Ulishakuta mtu anafanya biashara na anaiombea, alafu anakuambia biashara mimi kwa kweli moyoni mwangu haimo.
Ni biashara ambayo anaifanya.
Ulishakuta mtu anafanya kazi lakini anakuambia kwamba hii kazi mimi moyoni mwangu haimo, lakini anaifunga na kuiombea.
Mm. Mm.
Sasa tunajiuliza, kama unafunga na kuiombea na moyoni mwako hizo, kwa sababu Biblia inasema baraka za mtu zinatoka moyo, ndio unaozaa chemichemi za baraka, si ndio?
Haimo. Mm.
Ulinde sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, si ndio?
Chemchemi za uzima ya. Mm.
Sasa kama wewe biashara unaoifanya haiko moyoni, hiyo chemichemi za kuleta uzima kwenye biashara zinatokea wapi? Unaomba Mungu akupe mke unayetaka, si ndio?
Mm.
Unataka kwa tamaa zako za kimwili au ni kwa yale malengo na kusudi lililoko ndani yako? Kwa sababu tunaposema Mungu akupe wa kufanana na wewe, na wewe unaomba kwa kumwambia Mungu nataka mke wa hivi na hivi na hivi na hivi, maana yake ndani ya malengo yako ya maisha ndiyo mapangilio wako wa maisha unaoutaka.
Mm.
Nahitaji mwanamke mwenye bidii, mwenye ambaye atakuwa na maadili kwa watoto wangu. Unanielewa?
Mm.
Yaani kiu ya moyo wako ni kutaka kupata watoto ambao watakuwa wacha Mungu, watakuwa na tabia njema, wataheshimu jamii na watakuwa wajenzi katika taifa na kanisa la Mungu kwa ujumla.
Mm.
Unanielewa? Ndiyo moyo wako unavyo. Sasa unapoenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, moyo mwangu nataka mwanamke ambaye atanisaidia kwenye eneo hili na hili na hili. Nahitaji mwanaume ambaye atanisaidia kwenye eneo hili na hili na hili. Maana sasa ndizo ndoto zangu. Ndio maana kwenye hitaji la ndoa, kabla hujaomba kwenye hitaji la ndoa kupata mwenza, kwa yule ambaye hajaingia kwenye ndoa, si ndio?
Mm. Mm.
Lazima kwanza lianze hitaji la mwelekeo wa maisha yako, hatima ya maisha yako ni nini? Wewe maisha yako unataka maisha yako yatembee kwa mfumo upi?
Mm.
Sasa ile hatima ya maisha yako ndo sasa unaipeleka mbele za Mungu kwamba Mungu, nipe mwenye kufanana na haya maono yangu, nipe mwenye kufanana na malengo yangu, nipe mwenye kufanana na tabia zangu, nipe mwenye kufanana na namna ambavyo natamani huduma yangu itoke hapa ifike. Unanielewa vizuri?
Mm.
Sasa ukienda mbele za Mungu kumwambia kwamba Mungu, nahitaji mwenye sifa 1 2 3, Biblia inasema uombalo ndilo utakalolipewa. Kwa hiyo sio kosa kwenda mbele za Mungu kwa hali tu ya unyenyekevu na imani kumwambia Mungu akupe kile ambacho ndicho haja ya moyo wako. Sio kosa.
Kwa hiyo mchungaji, ikitokea mimi ninaomba hivyo kwamba nipate mtu wa namna fulani, alafu pengine asije huyo, akaja mtu wa namna nyingine kabisa, yule mtu unaweza kusema hajatoka kwa Mungu au inakuwaje hapo?
Ndio. Akaja mtu mwingine tofauti na ulivyokuwa umeomba.
Yaani mfano sasa mimi naomba nipate mtu kama ni mweupe ama labda tuseme mweupe, alafu anakuja mweusi, inamaanisha kwamba huyu mweusi hajatoka kwa Mungu.
Sawa. Ziko sababu chache ambazo nitakupa ambazo zinaweza kusababisha ulichokuwa kiomba kikaja tofauti.
Mm.
Moja, inawezekana hajatoka kwa Mungu.
Sawa.
Inawezekana.
Mm.
Na ndio maana pamepasa kuwa na uelewa wa kudhibitisha kwamba ametoka kwa Mungu ama hajatoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Mbili, anaweza kuwa ametoka kwa nani? Kwa Mungu.
Mm.
Hii tunasema ambaye hajatoka kwa Mungu kwa sababu unapoomba ukumbuke na adui yuko kazini.
Mm.
Adui anaweza kutengeneza mazingira ya kutaka kukuhamisha kwenye kusudi la Mungu.
Mm.
Yaani kila ambacho ulikuwa unaomba kabisa lilikuwa ni kusudi la nani? La Mungu, na Mungu angekujibu na angeleta matokeo. Lakini adui anaingiza udanganyifu hapa katikati.
Mm.
Adui anaingiza pando lake hapa, lengo na kusudi akuhamishe kutoka kwenye kusudi la Mungu.
Mm.
Unanielewa vizuri mtumishi wa Mungu?
Nakuelewa.
Kwa mfano, naomba mimi nitolee ushuhuda mmoja hapa ambao uliwahi kunitokea mimi mwenyewe.
Mm.
Kipindi naenda kuanza huduma, kipindi naomba kwenda kuanza huduma, Mungu alinitokea akanielekeza eneo ninalotakiwa kwenda kutumika.
Mm. Mm.
Kanielekeza kabisa, kanipa picha. Kipindi hicho nilikuwa sijawahi kufika kwenye lile eneo. Nilikuwa tunafahamu jina la ile sehemu kwa ujumla. Nilikuwa nifahamu Kisesa kama Kisesa, lakini kwamba Kisesa ina mitaa hii na mitaa hii na mitaa hii nilikuwa sijui.
Mm.
Kwa Kisesa mimi nilikuwa nikipita tu, napita kama mtu anayesafiri.
Mm. Mm.
Napita, maana mimi kwa nyumbani kwa uzaliwa ni Musoma. Kwa nilikuwa napita kwenda mara nyingi kipindi naenda wapi?
Mm.
Lakini kwamba sasa na ufahamu ule mji wa Kisesa na vitunga vyake nilikuwa sijajua. Lakini sasa nilipomuomba Mungu nasikia sasa ule hali ya wito imefika, namwambia Mungu wapi naenda kukutumikia? Ananipa picha ya Kisesa. Ananipa picha ya Kisesa, ananipa mpaka na mtaa napoenda kutumika.
Ambao anatakiwa uende.
Kipindi nilipoanza sasa kwenda kushughulikia kupata eneo la kuanzia huduma, nakutana na mtu ananipa eneo la kuanzia huduma free, bure, sila kukodi la, ananipa eneo kwamba eneo hili nimelitoa sadaka, lakini eneo lile liko nje ya pale ambapo Mungu amenielekeza. Mimi nimeelekezwa kwenda Bujora, eneo nalolipata nalipata Kitumba. Kuna mtaa mmoja unaitwa Kitumba. Bujora na huo mtaa wa Kitumba ni distance ndefu, yani ni kama tunaongelea Sabasaba na pengine na Nyasaka. Unaona tofauti huo?
Parefu kabisa.
Parefu kabisa. Sasa narudi mbele za Mungu kwamba Mungu, picha ulionionyesha ni Bujora. Napewa ofa sasa tuseme, ambapo mtu anasema kwamba naitoa sadaka la kiwanja Kitumba. Sasa mahusiano haya yakoje? Sasa nikasema sasa ili nijue kwamba imetoka kwa Bwana au sio ya Bwana, iliko jambo la kufanya, si ndio? Nikamfuata mwenye kutoa eneo. Nikamweleza mimi Mungu alinionyesha kutumika wapi? Bujora. Kwa kuwa wewe umetoa eneo kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu, na liko Kitumba. Sasa eneo linaweza kubadilishwa, si ndio? Kwa kuwa umelitoa kwa ajili ya Bwana, sasa uniruhusu niliuze eneo hili ulilotoa kwa ajili ya Bwana, nikanunue eneo kwenye mtaa ambao Mungu amenipa nikatumike. Yule ndugu alikataa. Alisema eneo nililotoa ni kwa ajili ya kutumika kwa sadaka, kanisa lijengwe kwenye hilo eneo, sio kuuzwa. Unanielewa? Sasa nikagundua huu sio mpango wa nani? Sio mpango wa Mungu. Kwa sababu kama ni mpango wa Mungu, Mungu yeye amenipa kutumika wapi? Maana yake pale ilikuwa ni picha kama ambayo unaweza ukaiona ni Mungu amekutokea. Lakini kumbe unahamishwa kwenye kusudi la Mungu pale Mungu alipokutuma. Kwa hiyo Mungu anaweza kumleta huyo mwana mwenza, tutumie mwenza ili tuongee kwa upande wote wa mwanamume na mwanamke. Tutumie mwenza. Anaweza kumleta mwenza ambaye anaweza kuwa ni Mungu ameleta mwenza tofauti na ambaye ulikuwa unaomba, au ni mpango wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo kuna namna ya kudhibitisha sasa kwamba ni Mungu ama ni mpango wa nini? Wa shetani. Kwa nini tumesema mpango wa shetani inaweza kuwa ni kupotosha? Anakuhamisha kwenye kusudi la Mungu. Lakini pia Mungu anaweza kuwa amekuletea tofauti kwa sababu unajua Mungu wetu anatufahamu vizuri. Na Mungu wetu anatupenda. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaomba Mungu akakuangalia kwa sababu ya yale mahusiano yako na yake, na anaijua huduma ulionayo ndani, anajua ambapo Mungu anataka akupeleke, anakuona kabisa kwamba mwanangu kuna mahali anapungua. Ndio ile anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa hata usio yajua. Lakini pale Yeremia alikuwa anamuomba Mungu kwa ajili ya kutendewa, anamwambia nitakuonyesha mambo makubwa hata yale usio. Kwa Mungu kuna wakati mwingine anaona kabisa kwamba hili unalolihitaji wewe pengine si wakati wake, au pengine jinsi unavyolihitaji halitakuweza kuwa daraja na nguzo ya kukufikisha pale ulipokuwa umekusudia kufika. Kwa hiyo anafanya marekebisho hapa katikati, lengo na kusudi akupe njia sahihi ya kukufikisha pale. Sasa lazima urudi mbele za Mungu. Ukikuta kile ulichokiomba kimekuja tofauti, unachotakiwa kufanya kwanza kabisa ni kurudi mbele za nani? Za Mungu. Kuhitaji kujua kwamba je, Mungu, hiki kilichokuja ndicho mapenzi yako?
Sawa sawa mchungaji, nimekusikiliza vizuri na natumaini sasa mtazamaji kwa namna moja ama nyingine tayari amekwisha kukuelewa kwenye hili somo ambalo umetupa.
Ndio.
Sasa naomba tufike mwisho mchungaji, kwa sababu ya muda, tupate nafasi hapo baadaye, nadhani tutaendelea kwa wakati mwingine hili somo ili liweze kuisha kabisa, na pengine mtumishi wa Mungu anayetufuatilia hapa aweze kuhakikisha kuna namna fulani haya maombi ya hoja anaweza kuyafahamu vizuri.
Ndio.
Mimi naomba sasa utuambie, endapo akitaka kukupata anaweza akakupata vipi ili aweze kujifunza nje ya hapa.
Ninapomalizia hapo kwa ufupi tu nizungumze maneno ya haraka haraka matatu.
Naomba kwa ufupi sana mchungaji wangu.
Jambo la kwanza, nizidi kuwakumbusha watumishi wa Mungu kwamba Mambo haya yamepasa kufundishwa kwa kina na yamekuwa baraka sana, na tangu tumeanza nimekuwa nikikutana na watu wengi wanaohitaji kuombewa na kufundishwa. Namshukuru Mungu pameendelea kuleta matokeo mengi mengi mengi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Sawa sawa.
Nimeendelea kuwa na maombezi ya watu mbalimbali katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa kutokana na hilo jambo limenipa kuona kwamba iko sababu ya kufanya maombi ya live, maombezi ya live na mafundisho ya live mara kwa mara, nipate muda mwingi. Kwa hiyo sasa nimemuomba Mungu, niko sasa tunaendelea na ununuzi wa kamera.
Sawa sawa.
Na ununuzi wa kamera, nizidi kuwasihi watumishi wa Mungu ambaye ataelewa kuguswa katika hilo asiache kunitafuta, nimpe maelekezo kwamba namna gani sadaka hiyo ya ununuzi wa kamera na vifaa vingine ambavyo vitatusaidia kufanya mahubiri kwa upana na kwa kufikia watu wengi.
Sawa, naomba sasa tuje kwenye namba za
Na ili apata tupate, na nitaje namba zangu za simu. Namba zangu za simu ambazo pia ndizo ziko kwenye WhatsApp, ambazo ni kwenye grupu ambalo ninafundisha neno la Mungu. Namba zangu za simu ni 0744 48 80 53. 0744 48 80 53. Hiyo ndio namba ambayo pia iko kwenye grupu ambalo nimeendelea kufundisha neno la Mungu. Kule nauliza mtume maswali na kujibu maswali yako na vitu vingine na mafundisho mengine kwa kina. Na namshukuru Mungu kupitia hilo grupu pia limekuwa msaada mkubwa sana kwa watu.
Sawa sawa, nikushukuru sana Mchungaji Boniface Steven kwa kuendelea kuwa nami hapa, na naamini sasa tutapata wakati mwingine.
Amen.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nami, na nikwambie tu alikuwa ni Mchungaji Boniface Steven ambaye ametupitisha katika hili somo la jinsi ya kuomba, na leo tumeangazia maombi ya hoja. Nikwambie tu kwamba twende mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na mgeni mwingine. Tafadhali usibanduke kwenye TV yako.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV,